Alaikum ndugu zangu, na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Naitwa Dr. Chris na ni mtumishi wa watu kwenye mwili kiafya. Mapungufu ya vitamin A inasababisha mtu unaendesha bodaboda au unaendesha gari kwenye giza usiku, giza likianza kuingia hauoni vizuri. Uvimbe kwenye mfumo wa uzazi, endometriosis, fibroids, inasababishwa na mapungufu ya vitamin D na mapungufu ya madini ya iodine na matatizo ya mifupa ndani ya mwili. Matatizo yote ya mifupa ndani ya mwili yanasababishwa na mapungufu ya calcium, vitamin D, vitamin K2. Ndugu zangu, kuumwa kichwa asubuhi, kupenda kuumwa kichwa asubuhi mara kwa mara, unaona kichwa kinakuuma asubuhi sana, ni mapungufu ya madini ya magnesium. Masuala mengi ndani ya mwili, mwili wa binadamu na madini unahitaji madini 102, na kupungua kwa madini hata moja hapo na kusababisha mtu unaumwa. Na ngoja nikuulize swali ndugu yangu, mara ya mwisho wewe kumsikia mtu anaumwa kichocho ilikuwa ni lini? Ni muda mrefu sana. Lakini mara ya mwisho kumsikia mtu anaumwa mgongo au mifupa ni lini? Au mtu unasikia na uvimbe kwenye mfumo wa uzazi au uvimbe ndani ya tumbo ni lini? Umeona ndugu yangu, ni muda mrefu sana kumsikia mtu anaumwa kichocho, lakini haya tunayasikia mara kwa mara. Ni kwamba hivi magonjwa yamebadilika, yanaanza kuja mapya, ila madaktari wetu bado wana elimu za zamani sana. Ndio maana watu wengi wanatibiwa dalili za ugonjwa. Mtu anapopata uvimbe au endometriosis, fibroid au PCOS, mara nyingi huwa inasababishwa na jinsi anavyoishi na mapungufu ya madini haya ambayo ni iodine na vitamin D. Madini ya vitamin D yanapatikana wapi kwa wingi? Yanapatikana kwenye jua, ina maana hapati jua la kutosha. Na pia madini ya iodine yanapatikana wapi? Vyakula vya baharini kama pweza, prawns, au mtu mkulima anayelima karibu na shamba. Umeona? Sasa unapokuwa unakula vile vyakula, kuna kiwango kingi ambacho kinatakiwa kwa siku, watu wengi hawakikizi. Unaona? Kama katika dawa zako ulizopewa hapo hamna neno iodine, hamna vitamin D, dada yangu, hauwezi ukapona uvimbe huo, either ni endometriosis, hauwezi ukapona huo uvimbe fibroids, hauwezi ukapona huo uvimbe PCOS. Kama hamna vitamin D, hamna iodine, hauwezi ukapona hilo tatizo. Na watu wengi hao huwa wanaenda kupigwa operation. Operation, ndugu zangu, operation inatibu dalili za juu za tatizo. Umeona? Yaani ndio inavyokuaga. Wanaona uvimbe wanadili na uvimbe. Sikio linauma wanadili na sikio. Jicho linauma wanadili na jicho. Unampa mtu miwani, unamvalisha mtu miwani, unamvalisha tena miwani nyingine. Nani alikwambia anahitaji miwani au unadili na sikio na jicho? Hayo matatizo yanasababishwa na mapungufu ya madini fulani ndani ya mwili au kuwa na sumu nyingi ndani ya mwili. Madini hayo ndio inabidi yajulikane. Ndio maana sisi tuna vipimo ambavyo vinaonyesha matatizo hayo ambayo unaumwa sasa hivi na ambayo itakutokea mbeleni. Umeona? Yes. SSI Clinic tunatumia mfumo wa tiba za Japani na China na teknolojia ya Japani na China ili kuweza kusaidia jamii yetu. Kwa hakika ni uhakika. Kwa Dar es Salaam branch yetu iko Tegeta, ila kwa Tanzania branch zipo karibu Tanzania nzima. Iringa Mufindi, Mbeya Sokomatola, Arusha mtaa Sakina na kadhalika. SSI Clinic, tiba za Japani na China, hawa wamekuja kusaidia jamii yetu. Kwa hakika ni